Wokovu mkuu ulio kamili. Sio wokovu ambao unaambiwa sema hivi, Bwana Yesu naja kwako, na ni kwa midomo tu. Kesho hii unaona mwenyewe, kwa sababu mlitaka tu kujaza watu katika kanisa, na yeye pia bado yuko kule kule. Sio ule wokovu ambao mnapembeleza watu, mnasema kama ungependa kuokoka, Roho mwenyewe anasukuma mtu, anamwekea hali fulani mpaka huyo mtu anasema ninachohitaji sasa hivi ni Yesu Kristo maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hakuna aliyetoa fungu la kumi akaokoka. Hakuna aliyeshika sheria 612 na moja ikavunjika akaokoka. Zote zilikuwa 613. Na ilifaa kila Mwisraeli atimize hizo sheria zote. Biblia inatuambia kwamba iwapo mtu angevunja sheria moja na amefanya zote 612, hizi zote zenye amefanya Bwana anaziondoa, anasema kwamba wewe ni mtenda dhambi. And hili ndilo lilisababisha dunia yote hakukuwa na mtakatifu hata mmoja ila Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatupingi matoleo ya fungu la kumi wala nini, lakini kuna jina ambalo Kristo alikuja nalo. Maana maandiko yanatuambia ukuhani ukibadilika, nini kinabadilika? Sheria pia inabadilika na jina pia linabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kinachosababisha laana katika nyumba ya Mungu siku hizi ni kutokuelewa neno na kuelekeza watu kwa huo upumbavu wa kutokuelewa neno. Watu wanafuata upumbavu, hujaelewa neno mwenyewe na unawaelekeza watu katika huko kupotea. Na unaona watu wanakaa chini ya laana. Maana Bwana anasema katika Kumbukumbu la Torati 28:15 ya kwamba iwapo hamtazishika amri zangu zote na kuzifanyia kazi amri niwaagizayo leo, hizi laana zote zitafanya nini? Zitawafuata. So kama kuna sehemu yoyote mtu hajafanya vizuri, hajafanya vile Yesu Kristo aliweka laini ya mtu kufuata ndiye apate wokovu, ukienda nje ya vile neno linasema, unakuwa chini ya baraka au laana. Nikwambie, mtu asikudanganye ya kwamba tunaokolewa kwa matoleo. Tunaokolewa kwa toleo moja tu. Toleo moja. Aliyetoa ni nani? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Waebrania 10:14 ya kwamba kila mara, kila wakati makuhani husimama ili kufanya nini? Ibada zisizoweza kabisa kuondoa dhambi. Lakini kwa toleo moja tu sasa hivi tunafanya nini? Tunatakazwa. Lakini sasa hivi wanaosimamia na akili zao zipo kwenye matoleo, wamekatazwa na Mungu, hawajatakazwa. Lakini wanavumilia kuwa tu kwenye madhabahu. Hawajui ya kwamba wamefanya nini? Wamekatazwa. Sasa laana kinachosababisha sio vile wachungaji wa uongo kule nje wanaambia watu ya kwamba kinachosababisha hii laana ni mtu katika jamii yako. Wewe ukikombolewa na kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, uhusiano wako ukiwa mzuri na Mungu, unatoka kwa wale waliokuwa na laana katika familia, unakuwa juu yao. Biblia inatuambia katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba utakuwa juu wala sio utainuliwa. Sasa utakuwa mfalme katika familia yenu. Hebu angalia mtu ambaye aliokoka peke yake kwa familia ya watu ambao hawajaokoka. Kuna utofauti, upende usipende. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa sheria ambayo Kristo Yesu alitupea, sheria mpya, ndiyo imefanya sisi tukapata qualification ya kuketi huku mbele, ya Mungu nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wokovu mkuu hautokani na mtu kutoa kitu chochote. Biblia inasema ni nini? Ni karama au kipawa cha bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msiseme ya kwamba ninakataza matoleo. Ninachosema ni kwamba matoleo hatujakataa, lakini hautoi ili upate wokovu. Hautoi ili upate membership ya kuwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoa ili askofu na mchungaji wapate kitu cha kukula, na ambapo Biblia pia inaruhusu, lakini usitoe ukiwa na fikra au akili ya kwamba utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa kama Mungu amekwambia utoe, na kutoa huko kunaonyesha umetii sauti ya Mungu. Sasa hivi hatupati baraka kwa sababu tumetii sauti ya mchungaji. Unatoa kama Roho na Mungu amekwambia toa. Ukitoa utakuwa umetii sauti yake. Na Biblia inasema iwapo utatii maagizo yangu katika Kumbukumbu la Torati 28:1, iwapo utatii na kuyafanyia kazi, leo hii utabarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wale ambao wanafundisha kuhusu baraka zinginezo, jua hawajatumwa na Mungu. Maana Bwana mwenyewe Kristo Yesu anasema katika Yohana 10 ukianzia 5 uje mpaka 10, anatuelezea vile watu kama hao huwa wanakuja na anawapea jina special kwamba hawaji kufanya tu hiyo shughuli, wanakuja pia kuhakikisha kwamba wanakumaliza kabisa. Hautakuwa na nia wala fikra ya Mungu tena au kumsikiliza Mungu, utakuwa unamsikiliza tu yeye. Na ndio maana wamekeuza akili za watu wengi sasa hivi wanawaita nani? Baba. Okay, mfano tu tukiwa wadogo ilikuwa ukimchapa mtu vizuri kama uko katika sisi, kuna yote aliyefanya huo mchezo kwenye
Tulifanya.
hata na wamama pia mlikuwa mnawakanyagia mpaka wanawaita baba.
Eh.
No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Wokovu. Tukifika pale pa wokovu, usiende kwa mfuko. Na ukiwa na wokovu ndani mwako, kabla ya kwenda kwa mfuko, nenda moyoni.
Amen.
Paulo anatuambia katika Wakorintho ya kwamba msitoe kwa kulazimishwa, bali mtu atoe vile alivyokusudia ndani ya moyo wake. Umesikia Filipo akisema kwamba matoleo kanisani hayafai? Nimekuambia hivi mtumishi wa Mungu. Paulo anatuambia ya kwamba anayetaka kufanya toleo atoe vile ambavyo Roho amekusudia, amemwambia atoe ndani ya moyo wake. Na hiyo inaitwa kuwa mtiifu kwa sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni Roho wa Mungu ndani mwetu, sio kwa sheria, tena sio kwa masharti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa kulazimishwa, ni vile Roho wa Mungu ndani mwako alivyofanya nini? Alivyokusudia. Tutajifunza hayo kuanzia tu mwanzo mpaka kufika pale ambapo Kristo anaendelea kuhubiri, mpaka pale ambapo Kristo anakufa, ndio sasa wokovu unaachiliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua Kristo ndiye alileta wokovu, sikiliza. Mtumishi wa Mungu aliuliza swali, kitu ambacho Kristo anakuja kukifanya kingine ni kuleta wokovu kwa Israeli, kwa sababu Israeli sasa hivi wale ambao hawajagundua ya kwamba Kristo alikuja kwa mara ya kwanza kuleta wokovu Kwa watu wote duniani bado wanaishi kwa sheria. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Netanyahu, kwa sababu anaishi kwa sheria, alisema baada ya kuvamiwa na nchi fulani, alisema kila damu ya Mwisraeli mmoja watalipia watu wangapi? Hiyo inaitwa jicho kwa jicho. Bado wako chini ya sheria. Ni kwa nini? Yohana 1:11 inasema nini? Alikuja kwa walio wake, yaani Israeli, na wale walio wake wakafanya nini? Akawa hawakumpokea. Sasa na Biblia inasema wokovu kwa Israeli kwanza, ndio sasa uendee watu wa mataifa. Sasa walipomkataa Yesu, naye Yesu akaandika sheria mpya inayohusu wokovu. Akasema sasa ya kwamba wote, yeyote anayempokea anafanyika kuwa mwana. Nao Yesu pia anasema waliokuwa wa kwanza kunipokea na wakanikataa watakuwa wa mwisho, na waliostahili kuwa wa mwisho kupokea wokovu na sasa hivi wameupokea watakuwa wa kwanza. Anamaanisha atakaporudi, sisi tuliokuwa wa mwisho na tukawa wa kwanza kupokea wokovu tutaenda tumlaki mawinguni. Israeli wanabaki, anapokuja analeta amani na wokovu kwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo sisi, ndio maana watu huwa wana interpret Biblia vibaya, wanasema ya kwamba kuna wale ambao watabaki, watakaobaki ni Israeli kwa sababu bado wako chini ya sheria. Biblia imesema hivyo. Inasema analeta wokovu kwa Israeli. Hiyo miaka 1000 ambayo watakatifu sisi watu wa mataifa tutakuwa tumeenda kule juu na Kristo. Israeli watabaki mpaka miaka 1000 iishe. Ikishaisha, Bwana analeta wokovu, anaondoa, akifika anaondoa dhambi kwa Israeli, kwa sababu hilo ni taifa teule la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akiondoa dhambi kwa Israeli, wanakaa na amani. Kwa nini wanakaa na amani? Mfalme wa amani ameshuka Israeli. Na kwa nini sasa dunia, walio duniani wanaanza, waliomkataa, watu wa mataifa waliomkataa, kwa nini wanaingia sasa kipindi cha mateso mpaka mwisho wa miaka 1000? Ni kwa sababu mfalme wa amani ameleta amani kwa Israeli na vurugu iko kwa watu wa mataifa. Haya yote ni maandiko yapo kwenye Biblia. Yeyote anayesema ya kwamba kutakuwa na watakatifu watakaobaki, lakini wa kwanza wataenda wakati kabla ya dhiki kuu, huyo hajasoma Biblia, mtumishi wa Mungu. Na ukiwauliza toa maandiko hapa tuyaone, hawana kabisa. Ukweli ni kwamba sisi watakatifu, Yesu mwenyewe anasema waliokuwa wa kwanza kupata wokovu na wakanikataa watakuwa wa mwisho. Lakini wale waliokuwa wa mwisho kupata wokovu na wakanikubali mara ya kwanza watakuwa wa kwanza kunilaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miaka 1000 ndio Waisraeli sasa wanapokea miili mipya na wanajiunga na sisi kule mbinguni. Sasa hapo ndio Biblia inatutajia hukumu ya pili na ya mwisho ambayo ni hukumu ya kiti kikubwa cheupe. Hiyo ni hukumu ya adhabu. Kuna hukumu aina mbili. Hukumu ya kwanza ni ile ya kiti cha bema, kiti cha Bwana, ambayo ni hukumu ya watakatifu wote, watu wa mataifa waliomkubali Kristo. Hiyo ni hukumu ambayo sisi wote tuliomkubali Kristo tunaenda mbele zake. Lakini Biblia inatuambia katika Warumi 8:1 ya kwamba hiyo sio hukumu ya adhabu, maana hakuna hukumu ya adhabu ya wote walio ndani ya Yesu Kristo. Sasa hapo Kristo anatuambia tu, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa sina mavazi mkanivika. Bwana Yesu asifiwe. Naye atasema njooni muurithi ufalme. Hukumu ya pili na ya mwisho Ni hii ni ya kiti kikubwa cheupe ambayo Biblia inatuambia katika Ufunuo ya kwamba sasa hapo ni hukumu ya adhabu. Atasema nalikuwa na njaa wala hamkunipa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nao watauliza maswali, Bwana tulikuona wapi? Atasema vile mlivyowafanyia wadogo zangu kule duniani, mlikuwa mnanifanyia mimi. Sasa ondokeni, endeni kwa moto wa milele unaoongojea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Dhiki kuu inakuja kwa Israeli na kwetu ambao tumekubali Kristo. Dhiki kuu. Chochote kitakachompata Mwisraeli, sisi tuliookoka pia tunapatikana hapo. Kwa nini Israeli inachukiwa na mataifa yanayowazunguka? Kihistoria au historia ya Biblia inatuambia tangu Yakobo apate baraka, Esau ameishi kufanya nini? Kumchukia. Esau, Biblia inatuambia kwamba yeye alivyogundua ya kwamba Yakobo amemuibia baraka, akaenda kwa mataifa yaliyo na udongo mwekundu, yaani Edomu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuangalia huyu Esau, description yake, pure description, inatuambia alizaliwa na nini? Na manyoya, na ngozi yake ilikuwa na nini? Ilikuwa nyekundu. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa description pure ya watu wanaochukia Israeli na wanazunguka Israeli sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Bwana anasema Yakobo nimempenda, Esau nimefanya nini? Nimemchukia. Kwa nini Bwana anampenda Yakobo na anamchukia Esau? Yakobo aliona value iliyokuwa ndani ya urithi, yani wokovu. Esau hakuona value. Biblia inasema katika Mwanzo 25:33 ya kwamba Esau akaambia Yakobo, Yakobo akamwambia Esau, niambie kwanza. Esau akasema, ya nini nife njaa kwa sababu ya urithi? Wewe nipe chakula bwana. Mambo ya urithi itanifaidi nini wakati nakufa njaa? Biblia inasema Yakobo akampa Esau kipande cha mkate na supu ya dengu. Na hivyo ndivyo watu wanauza wokovu saa hii. Saa hii ukimwambia mchungaji gari lipo hapa, mali na vitu vyote, wewe anza kuhubiri huu ujumbe. Na ndio maana mkikutana na wachungaji wengine kwenye kongamano, mnasukumana, kumbe kuna nguvu nyuma yake. Ana gari linalotokana na mpinga Kristo. Alikula. Bwana Yesu asifiwe. Na waliokula supu ya dengu na kipande cha mkate ni wakali sana, ni wakali mno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anataka lake lisikike. Lisipopita mahali na anaacha, anaenda sehemu, anaenda zake. Watu kama hao tumekuwa nao wengi sehemu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anamchukia Esau? Kwa sababu hakuona value. Kwa nini Mungu anachukia mtu yule ambaye anakataa wokovu kwa ajili ya vitu vya dunia hii? Kwa sababu huyu mtu ameona hakuna value kwenye wokovu. Nikwambie, wokovu una value, value ambayo haiwezi kaonekana saa hii, lakini siku Kristo ataonekana ndio utajua value ya wokovu. Ni kama kwa kioo tu, lakini siku hiyo ndio utajua value ya wokovu. Ni nini Biblia inatuambia kuhusu value ya wokovu? Ya kwamba tutabadilishwa tuvae sura na mwili kama wa Kristo mwenyewe. Alafu sio tu kubadilishwa, tutabadilishwa na tutapewa uwezo wa kwenda kumlaki Kristo mawinguni. Hakuna gari linaweza beba mtu limpeleke pale kwa Kristo. Hata ndege hiyo siku hazitapaa. Maana Biblia inatuambia atashuka na utukufu. Kwa nini huu utukufu? Kwani ni wa namna gani? Biblia inatuambia siku hiyo kutakuwa na earthquake, yaani mtetemeko wa ardhi mzito ambao utaharibu kila kitu.
Katika dunia kila kitu kinyamaze, maana mfalme wa wafalme, mfalme wa amani anashuka. Sikiliza uone description ya mambo vile yatafanyika. Biblia inasema hata zile objects za anga zitatetemeshwa na nyota wataanguka na mwezi hautatoa mwanga wake, jua litazima. Kwani jua kwa nini linazima? Muumbaji wa vitu vyote anataka kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Biblia inatuambia tena viumbe vyote duniani vinangoja kwa shauku kuona wana wa Mungu wakidhihirishwa. Sasa siku hiyo unaona watu wanaangalia nani nani pia ameenda, Paul Shija ameenda, aye mimi nimebaki. Ukibaki mtumishi wa Mungu utakuwa ulikulia wokovu wako, ulibadilisha wokovu wako na vitu vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wana halisi wa Mungu ambao Kristo anasema wote waliompokea anawapa uwezo wa kufanyika wana. Ndio hiyo siku tutadhihirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Esau akakataa wokovu? Akakataa kuona value katika wokovu? Kitu kilikuwa kinaonekana. Kitu kilikuwepo cha kuonekana. Ndio unaona Yesu hataki mkate. Anamwambia Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu. Mtu hataishi kwa supu ya dengu na kipande cha mkate, bali ataishi kwa kuona value ya wokovu. Ataishi kwa kuona hili neno lililo ndani mwake litamsababishia nini atakapokuja Yesu Kristo. Waibrania 2:3 inasema, tutawezaje kukwepa hukumu inayokuja tusipoujali wokovu wa namna hii? Wokovu ambao ulitokana na sadaka au toleo maalum ambalo Kristo alitoa. Ukitaka kujua wokovu ni expensive. Wachana, mtu akipewa kitu cha bure huwa anacheza nacho tu kwa sababu hajui gharama yake. Ni kwa mfano ninunue gari nimpe Paul Shija, anaweza akaliachilia na alikonge kwa miti, lakini akinunua yeye mwenyewe gari lenyewe analiendesha kwa taratibu. Wokovu kwa sababu ni karama au zawadi ya bure kwetu, huwa hatuangalii nini kililipwa, sisi tunachezea tu wokovu. Swali ni, unajua karama aliyolipa Yesu Kristo kwa wokovu? Nani anajua? Mtumishi wa Mungu George? Yeah? Damu yake. Na Leviticus au mambo ya Walawi inatuambia kwamba uhai wa mtu uko wapi? Damu. Kwa hivyo Kristo alitoa uhai wake. Sikiliza, wokovu sio bure vile tunafikiria. Wokovu ulikuja kwa gharama kubwa mno. Wokovu sio bure. Wokovu alilipa mtu maisha yake. Wokovu sio bure. Kristo alitoa maisha yake yote. Biblia inasema he emptied himself. Aliachilia yote, hakubakisha kitu mpaka kifo msalabani. Damu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza uone description nzuri ukitaka kujua ya kwamba damu yake yote iliisha. Walipomtunga mkuki, nini kilitoka? Damu na maji. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotoka iliendelea au ilifika mahali na ikakwama? Damu yote ya Yesu Kristo. Ukisoma Zaburi anatuelezea vizuri na Isaya. Isaya anapoanza description ya Yesu na mateso yake, akitoa unabii. Katika Zaburi anasema hata mtu wa jamii yangu, mtoto wa mamangu hayupo hapa, nimebaki peke yangu. Kristo alibaki peke yake. Wanafunzi wake aliotegemea kwamba watakuwepo waweze kushuhudia kifo chake, na wengine kama Petro walipoona menu ya kile Yesu anaenda kupitia, wakasema kwa kweli Kristo, mimi sijawahi kuwa na yeye, labda mnaishi tu na mimi, lakini kwa sababu kile ambacho Kristo alikuwa anapitia ili alipie gharama ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile ambacho Kristo alitoa kulipia gharama ya wokovu tunakiitaje katika Kiswahili? Tunakiitaje katika Kiswahili?
Ndugu zangu kutoka Tanzania, kile ambacho Yesu alilipia kinaitwa nini? Eh? Fidia ya wengi. Maandiko yanasema hivyo. Alichotoa kinaitwaje kulingana na maandiko? Yesu mtumishi wa Mungu. Eh? Uzima wa milele bado kidogo. Mzee ana kitu. Dhabihu. Yes, ni dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ni dhabihu, pale ambapo Kristo anasulubishwa, anasulubiwa, nitumie Kiswahili. Pale ambapo anasulubiwa, Biblia inasema palikuwa pameinuka. Sawa? Na dhabihu ilikuwa inatolewa mahali palipo panaitwa nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye dhabihu kulikuwa na vitu viwili vilivyokuwa vinatolewa. Hauko unachinjia huko na unaleta damu peke yake. Alright? Ulikuwa unaleta damu peke yake kwenye madhabahu? Ulikuwa unaleta nini? Kama amechinjwa, mnamleta kama amechinjwa akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ndio tunaita sacrifice. Bwana Yesu, Mungu alitumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sacrifice ni toleo ambalo mtu analitoa kwa ajili ya dhambi zake hapo nyuma. Sasa kulingana na sheria ni kwamba kama umetenda dhambi lazima utoe nini? Toleo au dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikushangaze kitu, mtumishi wa Mungu. Sasa hivi tunafaa tutoe nini kwa ajili ya dhambi zetu?